Habari kubwa ambalo imepata ku make headline sana ni swala la Feisal Salum. Feisal Salum, maamuzi ambayo ametolewa na TFF kwamba bado ana mkataba na Yanga, kwa hiyo bado ni mchezaji wa Yanga. Lauzinho, swala hili la Feisal Salum Feitoto kwa upande wako unalizungumziaje na sakata zima vile ambavyo limekuwa?
Walicho introduce TFF ni kweli, kwa sababu licha kabla hata hiyo barua haja introduce bado Feisal ni mali ya Yanga. Na hata kama Feisal alijitenga na kikosi cha Yanga akaenda kwao huko Zanzibari akafanya mazoezi na JKU akaenda Dubai, still bado ni mchezaji wa Yanga. Kutokana na nini? Bado ana contract na nini? Na Yanga. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo, sio kama labda ni kauli ya kishindi kwamba ya ushindi kwamba Yanga ndo wameshinda kesi, no. Kwa kesi itaendelea tarehe 9 ambayo ni Jumatatu, watu watajua mustakabali wa Feisal na klabu yake ya Yanga.
Kwa unavyoona sakata zima ambavyo lipo, wapo ambao wanaamini kabisa kwamba Yanga walitakiwa wamwachie tu kijana, wamruhusi kijana, wambresi kijana akaanze maisha sehemu nyingine. Inakuwaje tena kupeleka kesi kwenye shirikisho kubwa la soka Tanzania? Ina maana kwamba bado wanamhofia kijana ama vipi?
So kama walichokifanya Yanga ni kwamba jambo baya, Feisal ndo amefanya lile jambo lionekane jambo baya. Kivipi? Yeye akutumia taratibu kama zilivyowekwa katika management ya Yanga. Yanga wao walitaka kwamba unataka kuvunja mkataba, ndio. Njoo mezani tuongee bana, nataka kuvunja mkataba. Kwa ajili gani? Labda maybe maslahi hayaeleweki. Sawa, tutakuboreshea maslahi, au kipindi cha nyuma yeye mwenyewe anaomba kuboresha maslahi, labda Yanga kufanyaje? Hakumsikiliza. Kwa hiyo walichopaswa wao, alichopaswa yeye Feisal ni kukaa chini, bana, mimi nataka nivunje mkataba, nitalipa kiasi ambacho kipo katika mkataba wangu kinachosema na nitabidi nilipe. Lakini so kwa yale maamuzi aliyochukua kwamba yeye anakitumbukiza pesa katika akaunti, end of the day nini Yanga wakiangalia wanaona pesa imeingia kwenye akaunti yao, hawaelewi ni nani, wakiangalia ni Feisal, kwa nini anatuma hii pesa kwamba yeye anavunja mkataba. Kwa hiyo walichokifanya Yanga sio kama ni kosa, wameenda katika haki. That's why ilivyotokea ile issue, wao wakaenda direct, wakaenda kupeleka malalamiko yao nini TFF. Walipopeleka malalamiko yao TFF wakatuma barua ya kumuitisha nani Feisal Salum ili kujadili lile jambo. Ndio maana umeona jana Feisal Salum alienda pale ili kujadili lile jambo lao la hiyo kuhusu habari ya hiyo contract.
Taarifa hizi ambazo TFF wamezitoa, kwa unavyoona, unadhani kuna maelewano kati ya Yanga na Feisal ambayo yatatokea kama ikiwa shirikisho la soka limeshasema kwamba mchezaji huyu ni wa Yanga? Kuna maelewano yote ambayo unayaona hapo?
Maelewano hayawezi kutokea kwa sababu mwenyewe mchezaji naye pia anaonekana anaonyesha kwamba mapenzi yake na klabu ya Yanga kama imefikia tamati. Kutokana yeye mwenyewe anajua sababu gani kinachofanya mpaka iwe hivyo, au yeye mwenyewe anajua behind the scenes kwamba kuna kitu gani kinachompelekea kiwe hivyo. Ndio maana unakuta hata kama Yanga akishinda hiyo kesi, still mchezaji atakuwa na mapenzi, na hata kama akirudi kucheza atacheza kwa moyo, na pia hata hivyo mashabiki washamtoa ndani ya moyo wao na wakadiriki kusema kwamba aondoke, sisi hatumuhitaji tena, wapo wachezaji wazuri. Na ukiangalia ni kweli wapo wachezaji hata kwa hiyo hiyo pesa ambayo Feisal anaolipwa au anataka kuongezewa, wana uwezo Yanga kutafuta mchezaji na akafiti namba yake akacheza. Lakini ki uchezaji wa ndani ni kweli Feisal kwa wachezaji wa ndani yeye ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa na ana change kila baada ya msimu unavyoenda, anaonyesha hali ya kubadilika. Kwa hiyo walichokitaka Yanga kuto kupoteza hazina yao, walichokitaka Yanga kwenda kuweka chini ili wao nao pia wapate maslahi, kwa sababu wamekaa naye muda mrefu, sio kirahisi rahisi tu kwamba avunje mkataba alipe pesa. Yanga wao walichotaka kwamba wakija kuuza waje wauze kwenye pesa kubwa, ni billions. Umeona, bilioni labda bilioni 1, bilioni 2 au milioni 100 ngapi, kuliko hivi kutoa milioni 112 from nowhere tu utoe eti unavunja mkataba alafu still bado tuko kwenye mipango na wewe. Ndio maana unakuta Yanga wanapeleka malalamiko yao, wao watu wanaona wao kama wanakosea, lakini wao wako kwenye haki.
Kwa hiyo Feisal Salum ni ngumu kumuona akirejea tena Avic Town.
Ni ngumu kutokana hata juzi pia hata hiyo alivyoenda hiyo jana katika kikao, ilionekana kwamba hata ile wale mawasiliano na wale mawakili na Yanga hawakuwa na ile labda ile kwamba kucheka na nini, kama vile tabasamu, kwamba inaonekana kwamba yeye bado ana stile yuko kwenye msimamo wake, na anavyoonekana hata yeye yuko radhi na yuko tayari hata akiambiwa alipe faini ya milioni 500 kuitoa ili mradi aondoke katika nini, katika ile timu atafute changamoto nyingine. Kwa hiyo hilo jambo linaonekana ni kweli, na Yanga wao wanachosimamia kwamba mikakati ifuatwe, wakae chini, kama hata kitozwa hiyo milioni 500 kwamba iingie katika mfuko wa Yanga kama inavyohitajika kuliko kuvunja mkataba kupata pesa kidogo na afu ikawa ni hasara kumwachia mchezaji mzuri kama Feisal Salum Feitoto.
Inaelezwa klabu ya Yanga mara nyingi huwa inaingia kwenye migogoro na wachezaji wake. Tuliona sakata la Bernard Morrison. Lakini pia kuna mchezaji kama Mrisho Ngassa pia aliondoka kwa figisu nyingi, maneno mengi sana alisemwa. Leo hii Feisal, Yanga kuna shida gani kati yake na wachezaji wake? Kuna shida gani ambayo unaweza ukaiona pale Yanga mpaka wachezaji wao mara nyingi hawaondoki kwa uzuri kama ambavyo wanaondoka wachezaji wa Simba, wachezaji wa Azam na klabu nyingine nchini?
Ni kweli tatizo hilo kwa Yanga lipo kubwa, na ukiangalia hata wachezaji uliowataja kweli waliondoka na nini na makelele mingi. Ukiangalia Bernard Morrison, ukiangalia Mrisho Ngassa na ukiangalia kwa sasa hivi kwa Feisal Salum, kunaonekana katika management kuna shida fulani, au aidha katika timu kuna matabaka fulani yanajengeka, aidha katika uongozi au aidha katika hiyo management yao ambao wameiweka huko kuna kitu fulani hakiko sawa. Ndio maana unakuta wachezaji wanaondoka kwa njia ambayo sio kwa sahihi. Ukiangalia kwa upande wa Simba, wachezaji wa kina Meddie Kagere wameondoka kiroho safi, Tadeo Lwanga, wakina nani huyu Pascal Wawa, ni Bernard Morrison tu aliondoka kutokana na mwenyewe alifanya utukutu wake na kukata kumkataba wake kwa sababu kuona umeisha akashawishiwa kwenda kule, ndio maana unaona imetokea namna ile. Na pia hata na Simba wao walikubaliana na hilo, lakini still bado wanamkubali Bernard Morrison. Umeona? Kwa sasa ukija kwenye upande wa Yanga ni hicho kitu kinaonekana dhahiri shahiri kwamba kipo kwao na kuna tatizo. Wao wajirekebishe, wajue kuna shida gani, na mwenyewe Feisal anajua labda kuna shida gani kubwa ndo mpaka ikapelekea ikawa hivyo. Na mimi hata mimi mwenyewe kilicho kitu kinanishangaza. Na pia katika mpira inapaswa kuna muda ikifika mchezaji akitaka kutafuta changamoto nyingine, wewe mruhusu tu aende akatafuta changamoto nyingine kwa kupitia nini njia nzuri. Na anachotakiwa Feisal afanye mambo ambayo ni ya kunyooka, yani aondoke Yanga lakini aondoke mikono mizuri, aondoke kwa kuagwa na pia hata mashabiki au viongozi waridhie, pia kwake pia inakuwa ni nzuri kuliko kuondoka na nini na kugombana hivyo, nao pia sio nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana unakuta kwa upande wa Yanga kuna hiyo sintofahamu inayoendelea sasa hivi.
Je, Azam watakuwa wanachangia kwa kiasi kikubwa swala hili la Feisal Salum na Yanga kutokuelewana kwao, donge nono ambalo lilikuwa linasemekana wameliweka Azam milioni 16 ilikuwa labda limechangia kumvuruga kijana na kuona sasa haiwezekani bana, ngoja nikafate pesa tofauti na Yanga hata kama alikuwa na mapenzi nayo.
Ni kweli, kwa sababu huwa siku zote mwenzako katika kitu ambacho wewe unaona unapata riski, afu anakuja mwenzako analeta labda mizozo, lazima wewe utaleta labda misunderstanding. Kwa hiyo kwa nini kwa Yanga kwa kujua kwamba wao Azam wametia hilo chokochoko ni kweli, na Azam kweli walimuonyesha nia kumtaka nani Feisal, na hiyo dau waliomwekea, na mwenyewe mchezaji alitamka kabla hata ile sekeseke halijaendelea kwamba alituma clip ukiangalia katika Instagram yake kwamba mimi nacheza mpira sio kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki au kufurahisha watu, hii ni kazi yangu mimi. Na ukiangalia ni kweli ni kazi yake. End of the day, mwisho wa siku yeye atabaki na familia yake, miaka yake ikipita kustaafu atabaki na familia yake na maisha yake. Kwa hiyo yeye anajenga kesho yake. Anataka gari nzuri, nyumba nzuri, maisha ya kifahari. Ndio maana anaenda kule anapopaona maslahi yanakuwa nini ni mazuri. Pia kwa namna moja au nyingine, mchezaji akifika hatua hiyo, kama wewe una uwezo wa kumlipa kile kiasi, mwache aende sehemu ambao wana uwezo wa kumlipa kile kiasi. Kama Yanga wana uwezo wa kumlipa hiyo hela, waweze kumlipa tu, anaweza kabakia, wakamshawishi kabakia, lakini unaonekana kwamba hayo makubaliano hayapo. Ndio maana yeye anataka kwenda kufuata nini kwenye dau kubwa na angalie mustakabali wa maisha yake, kwa sababu yale ni maisha bana.
Okay, tunakuja kwenye mambo ya usajili. Usajili ni moja kati ya kitu ambacho pia kinazungumzwa sana. Klabu ya Yanga inahusishwa kunasa saini ya Mzambia huyo anaitwa Kenneth Musonda. Taarifa hizo unazo?
AKA Musonda JR. Taarifa hizo nazo na nimeziona kwenye ukurasa na wakasema kwamba saa 5 kuna kitu kizito wataki nini? Wataki ehe. Ni kweli Kenneth Musonda ni mchezaji wa ni raia wa Zambia na ilionyesha hiyo kutakiwa na hata Simba. Simba pia walitia miguu yao na uaga Yanga wana pointi sana, wanaangalia sehemu ambayo Simba wanapotia miguu na wao wanaenda huko huko. Nikirifaa nyuma kwa marehemu Hans Popo. Hans Popo alikuwa akifanya usajili wake anafanya kimya kimya. Wakina Chama wamekuja hapa nchini watu hawajui. Mtu katoka wapi huyu? Wamuona tu Chama anafanya maajabu yake. The same wachezaji wengi wakina Kagera wakina nani. Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba wanaweza katoa masajili wake, wanapenda kuwataja sana, waika mtandaoni. Ndio maana unakuta Yanga nao wanatia miguu kwa sababu mfuko uko vizuri. Ndio maana wanawazidi sana kete nini Simba, kwa sababu pesa sasa hivi kwa Yanga iko vizuri na mdhamini iko vizuri. Kwa hiyo tusione kitu cha ajabu. Ni kweli kama kweli saini itakuwa ni nzuri kwao, itakuwa ni nzuri, wamefanikiwa kwa upande wa Kenneth Musonda.
Kenneth Musonda labda atakuja kufuta machozi ya wananchi kwa Feisal kuondoka kwake.
Kwa haiba uchezaji wake yeye ni tofauti sana na Feisal. Feisal ni mtu tofauti na huyo Kenneth Musonda, japo namba zinashabiana. Kwa hiyo tusiweke kile 100 kwamba percent kwamba atakuja kufuta machozi, kwa sababu wao wenyewe wana Aziz Ki nayo pia namba ile anao ambayo leo ndoka Feisal yeye pia ana fit. Kwa hiyo ni tu kugombania namba, akifika pale aonyeshe juhudi. Anaweza akafika kafeli. Wamekuja wakina Perfect Chikwende, wamekuja wakina Ipe, wamekuja wakina Molinga, hawajafiti, wamerudi makwao kwa kina Kalinyo. Kwa hiyo kikubwa tu ni yeye ni agombanie namba tu pale. Ajikaze, akiweza kujikaza atacheza.
Omba tu bwana tuache wapunguze kelele kidogo. Wewe.